Alipata tatizo la kiafya inaitwa pulmonary embolism. Kwa hiyo sio ajali, yeye alipata tatizo, alikuwa amekalia pikipiki, kwa hiyo akapata mshtuko, akasema nakufa. Kwa hiyo baada ya kusema nakufa, akawaishwa Kitete na kugongwa na mtu. Kwa hiyo baada ya kufikishwa Kitete ndo mauti akawa amemkuta. Kwa hiyo sio ajali ambayo ni traffic offense.
Hiyo ndio rekodi sasa tunakwenda nayo. Boda boda. Boda boda. Boda boda, naomba mnisikize vizuri. Tunalia kila siku kwa ajili ya boda boda. Mnatoka hapa, mnabebana hapa wanne watano, mnaita mshikaki. Najua mnaniangalia mnasema sasa mkuu ulikuwa umeshaeleza vizuri, si ungeishia hapo hapo. Roho Mtakatifu ananiambia waambie na hilo. Wakati mwingine mnashangilia harusi zile mnacheza na hey, alafu na nikasema mama yangu atapasuka kichwa. Wamemchukua na dada yao yuko hapo nyuma, hey, mupe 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 mupe. Wanakaa wanashangilia na hivi. Inageuka nani? Siku hizi nimepiga marufuku nikamwambia aje DJ ukiwakuta sukuma ndani, sukuma ndani. Sasa mnaweza katugeuka. Katugeuka nini? Mimi nataka tu mkifa sasa mimi nitapata wapi wengine? Daudi ameondoka duniani hapa. Mnaondoka hapa spidi. Ni wakati mwingine huwa namuona bodaboda anafika mahali ana WhatsApp. Anafika mahali unamuona kabisa anapeleka message. Huku anaendesha pikipiki. Narudia tena. Nyinyi wenyewe mjigeuze muwe polisi. Mwambie mwenzenu, wewe tumeshakuona una tabia ya kuendesha pikipiki ukiwa umekunywa pombe umelewa. Leo hutaendesha pikipiki, tumeshakuona wewe mlevi. Mtashangaa jinsi ambavyo Mungu ataweka mkono wake juu yenu. Mtashangaa jinsi baraka zitakavyomiminika hapa. Kwa sababu watajua bodaboda hao ni waangalifu. Mtoto anapakiwa kwenye pikipiki, wakina mama tumesema hivi, mtoto akipigwa na baridi ile na bodaboda pale, anasinzia. Kwa maana anapata utafikiri yuko beach. Anakaa unamwona anafanya namna, anafanya namna, anafanya namna, kidogo unasikia chukuru, ameanguka. Bodaboda. Mnaambia mvae helmet. Hamvai helmet. No, mkuu wa mkoa, unajua tumemwona hata polisi na yeye alikuwa ameendesha pikipiki bila kuvaa helmet. Nikamwambia niletee jina lake, tunamwogopa basi. Ndio, kwa maana kuna mbeo. Eti kwamba hata polisi, kuna baadhi ya mapolisi huwa wanaendesha pikipiki bila bodaboda. Tafuta hao watu. DDO, tafuta hao watu ambao wanaendesha mpaka wanachukuliwa kama mfano, eti wanafanya nini? Mnaendesha pikipiki mmejaza watu wanne watano. Ikianguka pale unasikia watu wana. Juzi wakaanza mambo ya ajabu. Mkuu wa mkoa, tunaomba tuanzishe wodi yetu kwa ajili ya bodaboda. Nikasema laana hii naikubali mimi hapa. Watu wazuri sana lakini wananiudhi wakati mwingine. Bodaboda, kwa nini mnaniudhi? Mimi si rafiki yenu si. Sasa inakuwaje tena mnaniudhi? Hawa wakina mama wazuri namna hiyo wakifa hapa, tutapata wapi wakina mama wengine wazuri kama hao? Hao watoto mnaona hapa wazuri, hao vijana mnaona hapa wakifa, tutapata wapi wengine? Hao wake zenu kwa maana mmeoa hapa, mtapata wapi wengine? Nenda katafute mwingine, utatuletea kichecha. DDO ikija hapa nitataka tu utoe maelezo ya kiserikali. Lakini pakitokea kifo kimetokea bodaboda kafa hapa, nitawaita bodaboda wenzake njoni. Tuambieni hiki kifo kimekuja kujaje. Na sisi tulishaonyana hapa. DDO naomba usimame. Akiwaambia kitu chochote mumtii. Semeni tutamtii mkuu.
Siwezi kuwa DTO bila kuwa na bodaboda, kwa sababu hawa ni wadau ambao wako karibu sana na jeshi la polisi na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tunapopata msiba kama huu, hata sisi jeshi la polisi na serikali kwa ujumla tunaguswa. Hili tatizo lililomgusa ndugu yetu ni tatizo la kiafya, kwa kutokucheki afya. Nisisitize vijana wenzetu wa bodaboda, kazi tunayoifanya ni ngumu kwa sababu inahusisha check up, kwa sababu unaweza ukawa na moyo, tatizo la moyo usijue, unaweza ukawa na tatizo la kifua usijue, kuna pneumonia. Kwa hiyo hizi issues ambazo tunakuwa tunaziongea kila siku kupitia vyombo mbalimbali vya radio, tuvae reflectors, tuvae ma life jackets, tuvae viatu, ni kutokana na nature ya kazi tunazozifanya. Kwa hiyo unaweza kuta na tatizo dogo likazidi kuwa linatengenezwa kutokana na nature ya kazi tunazozifanya, likatengeneza tatizo kuwa kubwa.
Ukihisi mabadiliko yote ya kiafya ni vizuri ukawahi hospitali kutokana na nature ya kazi. Lakini sasa wengine hii mishikaki, unapobeba watu watatu ina maana umeshazidishia uzito mara mbili. Saa hizi kuna mtindo mwingine umeingia wanauita samaki, mheshimiwa. Unakuta pikipiki mtu akalala kama kasamaki. Inapofika saa 12 wanaenda kwenye mashindano. Unaweza ukapishana naye ukafikiri labda ni jani. Sasa ikitokea unakuta mtu katangulia kule pikipiki na muua. Na hata helmet hana, lakini vijana wadogo. Sasa tunakimbiza nao na kuwakimbiza huwezi kwa sababu unatumia busara. Mwingine juzi tumemwokota kadumbukia, wamebebana mishikaki, kalewa kadumbukia shimoni.